Sasa lakini mimi nina furaha kwa sababu nyinyi mmefika na mkaa hapa. Kenya imetoka mbali. Tulisema pale tulikuwa kwa wakati ile, na kutoka pale tumekuwa na majaribio mengi zaidi katika taifa letu. Lakini kila mara mimi husema Kenya ni muhimu kuliko mtu binafsi. Mpaka tutetee Kenya. Kule tumetoka ni mbali. Watu walikuwa wanashikwa, wanawekwa ndani bila kupelekwa hata mahakamani. Wengine walikuwa wanapelekwa kule katika Nyayo House, wanazingizwa kule kwa maji, wanapigwa mawiki kama wako huko ndani. Yale yote sisi tulimaliza. Sasa wakati hii mtu akishikwa mpaka apelekwe mahakamani ndani ya masaa 48, 24. Kwa hivyo tumechukua hatua, tumeenda, lakini demokrasia sio kama ile inaitwa kahawa, ile instant coffee ambayo unapika na unakunywa saa hiyo. Demokrasia ni process. Two step forward, one step backward, we are still advancing. Pale tuko sio pale tulikuwa miaka zile zingine, lakini sio pale tunataka kukua. Tunataka Kenya iendelee mbele zaidi. Kuna mambo mengi ambayo imebaki ambayo nataka yafanyike. Najua mambo tumekuwa naye pande atakufanya uchaguzi, tuko na shida. Hatujafika kile kiwango ambayo unafanya uchaguzi ile ambayo inaitwa free and fair. Lakini wakati itafika. Kwa hivyo mpaka sisi zote tu sacrifice. Tumefika pale tuko hapa, sio mahali ambayo tungependa tuwe hapa. Lakini nchi mpaka iendelee mbele. Ni sababu saa ingine tunaweza kusema tushikiliane hapa na pale, tuvuke hapa tuende pale ingine. Tuna hakika ya kwamba tutafika pale tunataka kwenda. Ni sababu mimi naambia watu wetu tusimame pamoja, tukae pamoja. Hatua ambayo tumechukua tunayajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuende pande hii nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au,